Nitashinda mimi.
Nitashinda.
Weka makofi tu. Vigelegele. Zikiti, zikiti. Yeyelele. Ah. Nitashinda mimi.
Nitashinda.
Nitashinda mimi.
Nitashinda.
Bila siwezi baba.
Nitashinda.
Nitashinda mimi.
Nitashinda.
Bila siwezi baba.
Nitashinda.
Nitashinda mimi.
Nitashinda.
Vigelegele. Zikiti. Ah. T. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Yesu anaweza. Yesu wa uzima. Vigelegele. Weka mikono juu, mikono juu, juu, juu. Punga kwa Yesu, punga. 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 Vigelegele. Ah. Bado. Zikiti. Ah. Aya, inama, inuka, inama, inuka, inama kwa Yesu, inuka, inama, inuka, inama kwa Yesu, inuka, inama, inuka, inama kwa Yesu. Zikiti, ah, bado. Zikiti. Ye baraka mbele. Ah, bado. Ye baraka mbele. Bado. Baraka mbele. Tikiti. Ah, baraka kulia. Kulia kushoto. Bado. Ah, inama, inuka. Inama kwa Yesu, inuka. Inama, inuka. Inama kwa Yesu, inuka. Inama, inuka. Inama kwa Yesu, inuka. Baraka mbele. Ah, mbele. Baraka kushoto. Kushoto. Baraka kulia. Kulia kushoto. Dance.
Tazameni upendo huu, tazameni upendo huu ametuonyesha. Tazameni upendo huu, tazameni upendo huu ametuonyesha. Tazameni upendo huu, tazameni upendo huu ametuonyesha. Tazameni upendo huu, tazameni upendo huu ametuonyesha.
Pamoja nasi.
Yani Mungu pamoja nasi,
Yeye anaitwa Immanueli.
yeye anaitwa Emmanuel tu,
Yani Mungu pamoja nasi.
yani Mungu pamoja nasi, yeah.
Atuokoe na kuturejesha.
Atuokoe, rejesha,
Atuokoe na kuturejesha.
yeye anaitwa
Yeye anaitwa Immanueli.
yeye anaitwa Emmanuel kweli,
Yani Mungu pamoja nasi.
maana yeye Mungu pamoja nasi.
Yeye anaitwa Immanueli.
Yeye anaitwa Emmanuel kweli,
Yani Mungu pamoja nasi.
yani Mungu pamoja nasi, yeah.
Atuokoe na kuturejesha.
Anaturejesha, atupe na uzima.
Atuokoe na kuturejesha.
Yes.
Jinsi pendo lake Yesu lilivyokuwa kuu, jinsi pendo lake Yesu lilivyokuwa kuu. Aliacha enzi yake kwa ajili yetu sisi, aliacha enzi yake kwa ajili yetu, akaona vyema awe mwanadamu ili aweze kufaa kwa ajili yetu. Akaona vyema awe mwanadamu ili aweze kufaa kwa ajili yetu. Alizaliwa duniani ili aishi,
Pamoja nasi,
afanyike Mungu pamoja na wanadamu.
pamoja nasi,
Kuzaliwa kwake Yesu kumeleta uzima, kuzaliwa kwake Yesu kumeleta ushindi.
Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
pamoja nasi,
Alikubali kuja awe pamoja nasi.
pamoja nasi,
Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
pamoja nasi,
Alikubali kuja awe pamoja nasi.
pamoja nasi. Na kama ushuhuda wa Kristo
Ulivyo
ulivyothibitishwa kwetu,
kwa kufunuliwa
kwa kufunuliwa kwetu na Bwana, ipokee neema hii ufunuliwe
kwa habari,
kwa habari
umche yeye Baba
yeye zaidi kwa nguvu zote.
kwa nguvu zote
Na kama ushuhuda wa Kristo
ulivyo
ulivyothibitishwa kwetu,
kwa kufunuliwa
kwa kufunuliwa kwetu na Bwana, ipokee neema hii ufunuliwe
Bwana kwa habari,
kwa habari Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, ili kwa upole na kwa hofu, tena mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana wa mioyoni mwenu. Na kama ushuhuda wa Kristo
Ulivyo
ulivyothibitishwa kwetu
kwa kufunuliwa
kwa kufunuliwa kwetu na Bwana, ipokee neema hii, ufunuliwe
Bwana ipokee kwa habari
kwa habari umche yeye zaidi kwa nguvu zote.
umche yeye Baba, Baba kwa nguvu zote
Na kama ushuhuda wa Kristo
ulivyo
ulivyothibitishwa kwetu
kwa kufunuliwa
kwa kufunuliwa kwetu na Bwana, ipokee neema hii, ufunuliwe
Bwana ipokee kwa habari
kwa habari umche yeye zaidi kwa nguvu zote.
umche yeye Baba, Baba kwa nguvu zote.
Naye ni nani atakaye
Yesu. Zikiti.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni ya furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Alipotea katika dhambi, mimi nikawa mtumwa wa shetani. Alipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Oh, sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Oh, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Haleluya.
Safi sana. Tusiingie malangoni kwako mikono mitupu. Tumebeba sadaka, tumekuja nazo ndani ya nyumba yako Yesu. Bwana ukambarikie mwamba kila mmoja kwa utukufu wa jina lako, asiwekwa kuipungukia neema. Bwana mbarikie, Bwana mwinue, Bwana mpe furaha. Mfalme mwema, sadaka hii Mungu ikamletee majibu ya namna mbalimbali kwa jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Karibuni.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi
Tazama, tazama,
Ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Tazama, tazama,
Ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Ni ujumbe,
Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu.
Ni habari,
Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu.
Ni ujumbe,
Ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu.
Ni habari ya
Habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu.
Oh, tazama,
Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Oh, tazama, tazama,
Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza. Ni asubuhi njema ya leo Mungu ambayo umetupa. Umetupa neema e Bwana kuwepo tena asubuhi ya leo. Maana Maombolezo 3:22 imesema ni huruma ya kwako ya kwamba tuangamii, kwa kuwa fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Ndio maana asubuhi ya leo Mungu umetupa neema, umetukirimia uzima e Bwana. Tunao uzima Mungu, tumekuja hemani mwako, tumekuja wanao e Bwana kukutana na Mungu wako e Bwana. Baba, tumekuja kukutana na majawabu yetu juu ya maswali tulionayo. Tumekuja kukutana na haja za mioyo yetu. Baba, tunakutukuza Mungu, maana umeandaa chakula kizuri kwa ajili yetu, na sasa tu tayari e Bwana kula na kunywa mezani pako, ili ya kwamba tukapate kupata zile siri ambazo umeziandaa kutoka kiti chako cha ufalme katika barazani pako e Bwana. Na Baba yetu sasa yu tayari kunena siri zako za ufalme. Fungua masikio yetu e Bwana na macho yetu ya rohoni, tukapate kuona na kusikia kila unachokisema na unachokitenda katika jina la Yesu Kristo. Usimpite mama huyo e Bwana, usimpite baba huyo e Bwana, usimpite kijana huyo e Bwana, usimpite binti huyo na mtoto huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Unapowahudumia wengine, e Mungu, na sisi usitupite. Sema na maisha yetu, tenda makuu katikati yetu e Bwana Yesu, kayatende mambo makuu kuliko yale tuyaombayo na tuwazayo. E Bwana, sina shaka, maana mahali ulipo kuna pepo wala giza. Kwa jina la Yesu ninanyamazisha kazi za ibilisi, ninanyamazisha kazi za adui, hazina nafasi katikati ya ibada hii, bali uweza wako na nguvu zako ndizo zipate kutamalaki. Uwepo wako Bwana ukafunike kutaniko iliye Bwana, uwepo wako e Bwana ukafunike nyumba iye Bwana, uweza wako katembee kwa namna ya ajabu. Kila anayeona, kila anayesikia, Yesu akakutane na Mungu Ishi na kutawala. Libarikiwe jina lako Mungu, kwa kuwa utayatenda mengi kuliko yale tuyaombayo na tuwazayo. Unagusa maisha ya kila mmoja mmoja, hata ambao Bwana wanatutazama utagusa maisha yao, hata ambao wanatutazama Baba utawaponya, utakutana na maisha yao, utawainua tena. Waliochoka Bwana utawatia nguvu, wasio na tumaini utawapa tumaini, walio wagonjwa Bwana utawapona, wasioweza utawawezesha. Yesu Mungu hujawahi kushindwa, unatenda na sasa hata unatenda, ulitenda wakati ule, unatenda na leo. Uliyekuwepo Bwana, maana hujabadilika, bado unatenda. Tenda mambo makuu asubuhi ya leo. Tunanyamaza kimya kusikia kutoka kwako Baba, tunakutukuza, tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja aseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu yupo hapa. Mungu yuko hapa. Weka imani ya kupokea, weka imani ya kupona, weka imani ya kufunguliwa, weka imani ya kuwa na afya njema. Soma.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Karibu.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili kujifanyia huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata mti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile? Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Mstari wa 7, akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Amina. Neno lilishaombewa. Siku ya Jumatano nilifundisha habari maombi na sadaka. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuliona mtu mmoja katika maandiko aliyeitwa jina lake Sauli. Baba yake aliitwa Kishi. Mtu huyu baba yake alipotelewa na punda. Wakamaliza siku tatu punda haonekani. Wakaazimia kwenda kuwatafuta punda. Waliokwenda kutafuta punda walimaliza siku ngapi? 3 bila kuwaona punda. Waliazimia warudi. Sauli anamwambia mtumishi wao, tumemaliza muda wa siku 3 hivi sasa. Baba hatafikiria punda, bali ataanza kutuwaza sisi. Kwa hiyo turudi. Yule mtumishi akasema hivi, hapa tulipofika yuko mtu mashuhuri, akisema jambo huwa linakuwa, akisema jambo linatimia. Haleluya! Ndio maana watu wa Mungu tunazuiliwa kuwa na mizaha. Mtu wa Mungu haufai kuwa na maneno ya matani. Sisi vinywa vyetu ni vinywa vinavyotoa baraka, lakini pia hivyo vinywa vina uwezo wa kutoa laana. Kwa hiyo unaposema jambo, liwe jambo linaloonyesha thamani ya uzima, linaonyesha namna ya mtu kufanikiwa. Amena. Kwamba mji huu mahala tulipo yuko mtu mashuhuri. Unaonaje ukiwa unaitwa mashuhuri? Jamii ikakutambua, Jamii ikakuelewa, jamii ikakufahamu, jamii ikafahamu ya kwamba wewe ni mtu mashuhuri. Mashuhuri wa mambo ya kimungu, sio ya dunia. Maana kuna watu mashuhuri wa mambo ya dunia. Sisi tunaozungumzia umashuhuri wetu ni wa mambo ya Mungu. Sasa uwe mashuhuri kwa neno la Bwana. Watu wakipoteza namna ya kupata majibu, wanasema hapa tulipo yuko mtu wa hekima, hapa tulipo yuko mtu wa ufahamu, hapa tulipo yuko mtu anayetumiwa na Mungu. Haleluya! Wale watu walichokifanya, yule mtumishi akasema, Sauli alijitetea kwamba tutamtokea na nini mtu wa Mungu? Maana kwenye vyombo vyetu tumemaliza vyakula, lakini pia hata fedha hatuna. Tunamtokea na nini mtu huyu? Bwana asifiwe. Tunamtokea na nini huyu mtumishi wa Mungu, huyu nabii, tunamtokea na nini? Mtumishi akasema hivi, mfukoni mwangu kuna robo shekeli, acha twende nayo robo ya shekeli. Wakaenda, walipofika wakatoa robo shekeli yao kwa mtumishi wa Mungu. Angalia aliyotokea. Yule mtumishi wa Mungu akawaambia, na aliziona punda baada ya ile sadaka ya robo shekeli ikafungua moyo wa nabii, moyo wa mtumishi, akaziona punda. Haleluya! Lakini jambo la pili ambalo hawakuwa nalo habari kabisa, alinyunyuziwa mafuta, mafuta ya kuwa mfalme katika wakati ule Israeli, awe mfalme wa Israeli. Wamekwenda kutafuta punda, walipotoa robo shekeli wakaziona punda, lakini faida nyingine mafuta, mafuta ya pembe yakanyunyizwa kwa Sauli, akaambiwa, akatabiriwa habari ya kuwa nani? Mfalme. Simpigie Yesu makofi, kwani ulikuwepo? Haleluya, haleluya. Sadaka zina majibu sana. Unaweza ukapiga maombi ya siku kadhaa, lakini wakati unamaliza, beba sadaka, unganisha na maombi yale, yataleta majibu. Suseme amina. Tukasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tutazikuta habari za mtu mmoja anaitwa Isaka, anamwambia mwanaye Esau aende akatafuta mawindo, alafu amletee, kisha tengeneze chakula namna ile aipendayo, akisha kula ateme baraka. Hakuna jambo, yani huwezi ukapata neno asante bila kusababishwa. Halipo pakufanya jambo linalosababisha asante. Acha niache hapo. Siku ya Ijumaa nilisema nini Ijumaa? Maombi ya nadhiri. Tunamkuta Ana kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Ngoja tulisome ile andiko, tulichomoe. Hebu lisome baba. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 anzia hapo.
Naye huyo mwanamke
Naye huyo mwanamke
alikuwa na uchungu rohoni mwake,
alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwambia Bwana, akalia sana, unaona, akaweka nini?
akamwambia Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri,
Nadhiri.
akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Bwana wa majeshi, ukiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mwanaume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto
huyo mtoto nitamuweka madhabahuni siku zote za maisha yake,
siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia
wala wembe hautamfikia.
kichwani kamwe.
Panatosha. Bwana asifiwe. Tikisa kidogo mkono namna hii. Hana, asante. Hana, Biblia inamtaja alikuwa tasa ama mgumba, mtu asiyezaa, lakini Biblia inasema Mungu Funga tumbo la Hana. Halafu mume wake alikuwa ana wanawake wawili. Yule mwanamke mwingine aliitwa Penina, hatari. Kalikuwa kana maneno wanaitwa maneno ya shombo. Bwana asifiwe. Mama mmoja achilie kigeregere. Kalimpa maneno ya kumtusi, maneno ya dharau, maneno ya kejeli, maneno ya upuzi. Mwana hawana, Bwana tusaidie. Mtu anaweza kakusimanga kulingana na hali ulionayo. Anaweza kakudharau, pengine una elimu ndogo akakunyanyasa, pengine maskini akakunyanyasa, pengine hujaolewa akakunyanyasa, pengine hujajenga akakunyanyasa, pengine hauna fedha, una hali duni akakunyanyasa. Acha leo nikutie moyo, liko jina lipitalo majina yote. Ah, haleluya. Ili maadamu Bwana amekuokoa na hali ulionayo, Bwana anataka yani iwe ngazi ya kupandia baraka zako ukapata kuziona. Utawasimulia, na alikuwa masikini, Bwana amenibadilisha. Na alikuwa tasa, Bwana amenibadilisha. Na alikuwa na elimu duni, Bwana amenipandisha. Na alikuwa sina chochote, sina mbele na nyuma, Bwana amenipa anwani. Haleluya. Asifiwe Yesu. Ngoja nikwambie hivi. Ngoja nikwambie. Unalia leo, lakini baada ya kitambo utakwenda kucheka. Wanakuuliza leo, baada ya kitambo utakwenda kucheka. Nimeshuhudia watu waliokuwa masikini, leo Bwana amewanyanyua. Waliokuwa duni, leo Bwana amewanyanyua. Waliokuwa tasa, leo wananyonyesha. Haleluya. Simuliona juzi, wiki kama mbili tatu, mama alikuwa anazaa miaka 10, alishuhudia hapa. Tena aliombewa na vijana wangu. Vijana wangu. Akabeba ujauzito. Wakaja kushuhudia hapa. Alafu jina wamempa jina langu. Atakuwa mhubiri. Atakuwa mhubiri. Bwana asifiwe sana. Wakampa jina langu akaitwa Simon. Bwana tusaidie sana. Kuna mama mmoja nilikuwa nahubiri Bugarika hapo nyuma. Bugarika tu hapa. Sasa yule mama alifiwa watoto 7 kabisa. Watoto 7. 7 kabisa. Sasa nikiwa nahubiri pale, huyo mama alibeba mimba ya 8 nzao, manake angelijifungua inaitwa mimba ya ngapi? Nzao ya 8. Inaitwa nzao ya 8, Kiswahili sawa. Nzao ya 8. Ila hawa 7 hawapo. Hawapo. Unajua duniani Yesu akasema mnayo dhiki. Halafu akaongeza jipeni moyo. Halafu akamalizia mimi nimeushinda ulimwengu. Asingesema hivyo kama hakuna. Unajua wewe unaweza ukacheka leo. Wewe unacheka, wengine wanatafuta kuchoka wajai ukiona wana miaka 6. Hawachekaki. Nini? Ni majaribu juu ya majaribu, ni machozi juu ya, yani kumbe machozi wayaishi mwilini. Amena. Yule mama alilia sana kupotelea watoto wake. Huo ujauzito wa safari ya 8, mume wake alikuwa kilima shambani. Wakaja kumwambia hivi, tumeona mtu ameanguka na jembe, huenda sio mume wako kweli? Ni kweli alikuwa ameenda shambani, nenda kamwangalie. Wakaenda na watu kukuta vile baba ameshalala, jembe huko, yeye kumtikisa, alishanyamaza, alishakauka. Mama kama vile nilivyosema, uchungu ukamfikiria. Siku wanazika mume wake, naye akajifungua. Siku wanazika ule ujauzito, tarehe hazijafika kamilifu, lakini alijifungua. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Bwana atusaidie.
Alipojifungua mtoto akiwa na siku moja, kesho yake akatoroka akaja mjini. Na mimi nahubiri Bugarika, tunaandika matangazo yetu, waleteni wagonjwa na wenye shida mbali mbali. Naye atafanyaje? Tutafanyaje? Wahubiri wenzangu, mwe mnaandika hivi, Yesu atawafungua. Maana sio sisi. Sisi tunaomba, Yesu anawafungua. Amena. Amina. Haleluya. Haleluya. Ile mama wakati naomba kuwaombea watu waliofunguliwa waje kushuhudia, yule mama alipanda jukwani na kale katoto, bado kile kitovu hakijakatika, kana kautumbo kale kautumbo kameninginia kale, wanajua wanavyokaita wanaohusika. Wanajua. Unajua kuna mwingine tunaita watu wakuja kuungama madhabahuni, anakuja anajivuta mara aje mara aje. Yule mama nilipoita tu alikimbia kuja jukwani. Kwa nini? Ana msiba na kale katoto anahisi kanaondoka. Hana imani kwamba je kataishi au na. Nikamuuliza mama, unasemaje? Asema nimemleta mtoto huyu, nimeliona tangazo lako, umesema tuwalete wenye shida tuje, utatuombea halafu tutapona. Swali la kuja, mwanangu ataishi? Kwani ana shida gani? Maana sijajua, sijaelewa. Katiririka kunishuhudia kama nilivyokuambia. Nikamuuliza unaamini? Yule mama akasema ndio maana nimemleta mtoto, naomba baba mwanangu aishi. Bwana asifiwe. Tunayo dawa ya kuponya mataifa, tunayo dawa ya kuponya jamii, tunayo dawa ya kufungua waliofungwa, tunayo dawa ya kuwafanya salama, tunayo dawa ya kuwafanya watu wawe na uzima. Tunayo dawa. Haleluya. Tunayo dawa. Tunayo dawa. Yesu alipoingia Bethania, alipokuta wanalia, Yesu alipoingia naye akalia, lakini baadaye kile ule msiba uligeuka kuwa furaha baada ya kumuona Lazaro. Yeye aliuliza tu, mmemweka wapi Lazaro? Wakasema yuko hapa, tumemlaza hapa. Wakasema sukuma jiwe, wakasukuma. Matokeo yake akaitwa Lazaro. Lazaro akatoka kaburini, halafu akamuona. Biblia inasema watu wa msibani wakabaki kumwangalia Lazaro, wamesahau aliyetenda kazi ya kumtoa Lazaro kaburini, wakamwangalia Lazaro. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akiingia mahali pana huzuni, watu watacheka. Akiingia mara wamekata tamaa, watapata nguvu mpya. Akiingia watu wanaumwa, wataondoka wanakuwa salama. Hiyo tumepewa dawa, nalo dawa ni jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu watu wanapona, kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa, kwa jina la Yesu matasa wanazaa, kwa jina la Yesu yatima wanachangamuka, kwa jina la Yesu walio na kansa wanapata afya. Hey! Pigia Yesu makofi. Weka mkono kifuani. Sema mimi sirogeki. Watashindana na mimi hawatashinda. Watashindana na mimi hawatashinda. Watashindana na mimi hawatashinda. Watashindana na mimi hawatashinda. Kwa jina la Yesu sitakufa, niyasimulie matendo ya Bwana kwa jina ya Yesu. Haleluya, haleluya. Sema hivi, kila mahali mikono yangu nitakapoweka, Bwana umenitamkia baraka, umenitamkia mafanikio. Mungu kabariki kazi ya mikono yangu. Bwana ukaibariki kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Watashindana, watashindana, hawatashinda. Mimi nimebarikiwa kwa sababu Bwana Yesu yuko ndani mwangu, kwa jina la Yesu Kristo. Simama juu, simama.
Tembea, tembea, tembea.
Siku zote niwe,
Wewe unayeumwa miguu, unaumwa kifua, unaumwa typhoid isiyopona, una msiba wa kila leo. Wewe unayeumwa unajua.
siku zote niwe,
Asante.
zote karibu na wewe,
Naomba macho yangu hapa.
karibu.
Sema maneno haya. Bwana Yesu, wewe unanijua tabu nilionayo, maumivu nilionayo katika mwili huu, Bwana yaondoe, Bwana yaondoe. Napenda kuwa huru, napenda kuwa mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono wako pale Baba pana shida. Baba, katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu, uliyetufanya kuwepo leo katika nyumba yako, mateso na magumu ndani ya mtu huyu, kwa jina la Yesu ukaondoe mateso, ondoa misiba kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Yesu Mwokozi, watumishi wako wamekuja madhabahuni pako kukutana na haja za mioyo yao, kukutana na majawabu yao katika jina la Yesu. Pepo nguvu za giza, kila palipo na udhaifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akawe mzima.
Pandisha mtu juu, pandisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mhudumieni huyo mama, funguka kwa jina la Yesu. Raymond, weka mkono hapo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Pepo toka kwa jina la Yesu, akawe mzima kwa jina la Yesu.
Mateso ndani, pepo mateso, toka ndani.
Kila mateso, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu.
Yesu akukemee, funguka we mzima kwa jina la Yesu.
Pepo na kuamuru, toka, achia, toka, achia, akawe mzima.
Twakusifu we Mungu wetu Baba,
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Twakuabudu we Mungu wetu Yawe,
Sifa zako zipo kinywani mwetu.
Umejaa sifa na rehema Baba,
Na upendo fadhili ziko kwako. Jina lako lina nguvu Baba, Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Utukufu na wewe Yesu. Sifa zako ziko kinywani mwetu. Wewe mwamba ngome yetu imara. Na upendo fadhili ziko kwako. Twakusifu peke yako, hakuna tena mwingine wakusifiwa ni wewe.
Hakuna tena wakusifiwa, matendo yako,
Matendo yako ni ya ajabu, fadhili zako ni za milele.
fadhili zako,
Twakusifu peke yako, hakuna tena mwingine wakusifiwa ni wewe.
hakuna tena wakusifiwa, matendo yako,
Matendo yako ni ya ajabu, fadhili zako ni za milele.
fadhili zako, hakuna mwingine wa kusifiwa ila ni wewe Bwana.
Wa mabwana,
Fadhili zako hazilinganishwi mbinguni, oh.
na duniani,
Ila ni wewe Bwana.
Wa mabwana.
Fadhili zako hazilinganishwi na chochote mbinguni
na duniani. Nakusifu peke yako, tena mwingine
hakuna wa kusifiwa
ni wewe.
Matendo yako
ni ya ajabu,
fadhili zako
ni za milele.
Twakusifu
Nakusifu peke yako,
hakuna tena
mwingine wa kusifiwa ni wewe.
nawe Matendo yako
ni ya ajabu,
fadhili zako
ni za milele. Pokea sifa Mungu wetu, umejaa sifa zote na utukufu.
Utukufu una yeye, sifa, sifa, sifa zake Bwana. Hakuna mwingine wa kusifiwa ila ni wewe Bwana.
Wa mabwana.
Fadhili zako hazilinganishwi mbinguni
na duniani.
Hakuna mwingine wa kusifiwa Bwana.
Wa mabwana.
Fadhili zako hazilinganishwi na chochote